Makofi kwa ERIC WAMUMBI tafadhali. And finally, as Wamumbi speaks, kwa sababu tunarudishia kanisa sasa, Mama County wa Kiambu, vile ningependa tu kuongeza na kusema njarĩrie tu andũ aya aitũ maiyũrĩte haha mwĩna kamera. Please, if you have to create content, create content na njĩra positive, tondũ Betty arendete andũ othe. Tiga kwendwo borwo nĩ kwaria maũndũ marĩa moru, create marĩa mega nĩgetha ona ithuĩ tũinũke tũkĩigua ngoro wega tuona ũrĩa ũraria. ERIC WAMUMBI is our last speaker, and may God bless you. As I sit, Wamumbi will speak and hand over to Sir James. Mbarikiwe na Mungu sana. Tuendelee kuombea hii familia na tuendelee kuombea watoto. Above all, wazazi tafadhali, make sure these children are well taken care of. Na Mungu awabariki. Thank you so much, Bishop Wanderi, for giving us this opportunity. Honorable Wamumbi will speak and hand over to Sir James. Asante.
Asanti wa Muratha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Family of the late Betty, the entire family, bishops led by the host bishop, Bishop Wanderi, wachungaji wote ambao tulio nao siku hii, leaders na waombolezaji. I am here to mourn a friend. Betty was a great friend of my family. I met Betty Bayo and Tash through my wife Betty, who is away for work. She'll be joining us in the evening. And we became great friends. They have always been to my home. We have always been to their home. And we are here to mourn a great woman who have left a great legacy in this country. Bishop Wanderi, I was reading my Bible in the morning, and that Bible I was gifted by Bishop William of Victor's Chapel. I've seen him here. And I was reading Joshua 1 and verse 5, and I read the story of Moses, when Moses died in wilderness. The children of Israel were devastated because their Moses had died. If you read verse 5, says, God called Joshua and told him not to be worried. And even after Moses had died, the children of Israel reached to the promised land, even after Moses had died. Because God called Joshua and told him to lead the children of Israel to the promised land. Sky and Danny may be thinking that their Moses has rested. But even if Betty has rested, these two young ones will still reach the land that God has promised them. Hata kama Betty Bayo amepumzika, hawa watoto watafika mahali Mungu atahakikisha wamefika. So ours is to wish you God's blessings, to wish you peace that surpasses any human understanding. Tutaendelea kuwaombea because we don't want to tell you that it is well. We know it is not well. But God will wipe those tears. Because if you read Deuteronomy 29, the Bible says that I'm the Lord. I'm the one who let people die, and I'm the one who let people live. I am the one who causes wounds, and I am the one who dresses and heals those wounds. It is only God who can heal those wounds, because we know your heart have wounds, and God is going to dress and heal those wounds. May God bless you. May God give you peace. And finally, I think I was the only leader there at Betty's bed when we decided to transfer her from the hospital she was in. And when we consulted all private hospitals, all private hospitals advised us to take Betty Bayo to Kenyatta National Hospital because that's where she could get good treatment, that's where she could get good chemotherapy, Lakini ya Mungu hatuwezi uliza Mungu swali. Before they could start, Betty rested. So I want to say, as a leader, tunaweza kuwa bado hatujafika, but we have tried. Because when we consulted all private hospitals, they told us where you can get the chemos you want, please take her to Kenyatta University, Kenyatta National Hospital. So we may not have reached there, but as a government, we have tried and we will continue to do our best to make sure that we improve the health care of this country. May God bless you. Asanteni sana.
Asante sana, tumpigie makofi Mheshimiwa Wamumbi. Aunganisha makofi tena, wapigie wote viongozi hawa waliofika na wengine waliotuma risala za rambirambi na wengine ambao pia wametoa michango yao. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa kutumia muda wenu vyema. Mungu awabariki. Kuna mambo yaliyofungiana sana na sijui nani ako na haraka. Tuko na haraka. Kwa hivyo wale waliofungiwa warudi tu, tuendelee kukaa hapa. Gari KBN 811W, KDD 040R, KBY 323B na KDU wamefunga njia. Wale watu wavumilivu kabisa, wavumilivu kabisa ni wachungaji, si ndio? Si mchungaji ndiye anakujanga wa mwisho kwa ibada? Wachungaji ni wavumilivu kabisa. Naona mchungaji Sara Kiarie yuko hapa, no tũrĩina gacumbĩrĩ, no mũkũina. Amevumilia, amevumilia. Nikiangalia upande huo mwingine, we have our newest reverend, Reverend Mary Lincoln amevumilia pale. Hampigi makofi. Kuna rafiki yangu mwingine pale na mke wake Askofu Ben Kamau, ako wapi? Amevumilia, avumilie asivumilie? Na mke wake Reverend Joy wamevumilia hapo. Hebu penyeza penyeza. Namuona askofu wa Kamuteine Priesthood yote ako pale, amevumilia. Niko na baba yangu na bado alimlea Betty, ametulea zote, amevumilia pale, na mke wake ni jirani hapa, Bishop Gashara amevumilia pale. Wengine niko na majina zao hapa, Apostle Chris Chege na mke wake, vumilieni. Bishop Ben Indiahi all the way from Nigeria na anavumilia na mke wake. Bishop Muriithi, Full Gospel Churches, amevumilia, na kwa Kiswahili sanifu amevumilia vumivumi, kama kuna Kiswahili kama hiyo. Bishop Ken na mke wake Masiken, wapigieni makofi. Bishop Peter Mugendi, Bishop Elizabeth, Dr. Oracle and Mrs. Evangelist Luce Wangojiri. Lakini huyu ameondoka, ameenda matanga nyingine. Wachungaji vyeo vyote, evangelists, reverends, pastors, apostles, deacons, evangelists wako pale. Nyinyi ni wavumilivu, Mungu atawabariki, mtauona uzima wa milele. Wapigieni makofi watumishi waliompenda Betty. Sasa hata wanabiashara wengi hapa wamevumilia tu, wamekaa hapo wanavumilia kwa sababu ni siku ya Betty. Ila wavumilia zaidi ni wasanii. They have lost a soul, a sweet and gorgeous soul. Betty was nice to all of us. Betty alikuwa pillar of peace. Wengine wetu tunatufujo dogo, lakini Betty hakuwa na hata fujo, hata sauti yake ilikuwa kwa upole. Kwa hivyo wasanii wote tumepoteza, na si wasanii wa mlima peke yake. Betty.
Makofi kwa ERIC WAMUMBI tafadhali. And finally, as Wamumbi speaks, kwa sababu tunarudishia kanisa sasa. Mama County wa Kiambu, vile ningependa tu kuongeza na kusema Njarĩrie tu andũ aya aitũ maiyũrĩte haha mwĩna kamera. Please, if you have to create content, create content na njĩra positive, tondũ Betty arendete andũ othe. Tiga kwendwo borwo nĩ kwaria maũndũ marĩa moru, create marĩa mega nĩgetha ona ithuĩ tũinũke tũkĩigua ngoro wega tuona ũrĩa ũraria. ERIC WAMUMBI is our last speaker, and may God bless you. As I sit, Wamumbi will speak and hand over to Sir James. Mbarikiwe na Mungu sana. Tuendelee kuombea hii familia na tuendelee kuombea watoto. Above all, wazazi tafadhali make sure these children are well taken care of. Na Mungu awabariki. Thank you so much, Bishop Wanderi, for giving us this opportunity. Honorable Wamumbi will speak and hand over to Sir James. Asante.
Asanti wa Muratha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Family of the late Betty, the entire family, bishops led by the host bishop, Bishop Wanderi, wachungaji wote ambao tulio nao siku hii, leaders na waombolezaji. I am here to mourn a friend. Betty was a great friend of my family. I met Betty Bayo and Tash through my wife Betty, who is away for work. She will be joining us in the evening. And we became great friends. They have always been to my home. We have always been to their home. And we are here to mourn a great woman who have left a great legacy in this country. Bishop Wanderi, I was reading my Bible in the morning, and that Bible I was gifted by Bishop William of Victor's Chapel. I've seen him here. And I was reading Joshua 1 and verse 5, and I read the story of Moses, when Moses died in wilderness. The children of Israel were devastated because their Moses had died. If you read verse 5, says, God called Joshua and told him not to be worried. And even after Moses had died, the children of Israel reached to the promised land, even after Moses had died. Because God called Joshua and told him to lead the children of Israel to the promised land. Sky and Danny may be thinking that their Moses has rested. But even if Betty has rested, these two young ones will still reach the land that God has promised them. Hata kama Betty Bayo amepumzika, hawa watoto watafika mahali Mungu atahakikisha wamefika. So ours is to wish you God's blessings, to wish you peace that surpasses any human understanding. Tutaendelea kuwaombea because we don't want to tell you that it is well. We know it is not well. But God will wipe those tears, because if you read Deuteronomy 29, the Bible says that I'm the Lord, I'm the one who let people die, and I'm the one who let people live. I am the one who causes wounds, and I am the one who dresses and heals those wounds. It is only God who can heal those wounds, because we know your heart have wounds, and God is going to dress and heal those wounds. May God bless you. May God give you peace. And finally, I think I was the only leader there at Betty's bed when we decided to transfer her from the hospital she was in. And when we consulted all private hospitals, all private hospitals advised us to take Betty Bayo to Kenyatta National Hospital because that's where she could get good treatment, that's where she could get good chemotherapy. Lakini ya Mungu hatuwezi uliza Mungu swali. Before they could start, Betty rested. So I want to say, as a leader, kuwa bado hatujafika, but we have tried. Because when we consulted all private hospitals, they told us where you can get the chemos you want, please take her to Kenyatta University, Kenyatta National Hospital. So we may not have reached there, but as a government, we have tried and we will continue to do our best to make sure that we improve the health care of this country. May God bless you. Asanteni sana.
Asante sana, tumpigie makofi Mheshimiwa Wamumbi. Aunganisha makofi tena, wapigie wote viongozi hawa waliofika na wengine waliotuma risala za rambirambi na wengine ambao pia wametoa michango yao. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa kutumia muda wenu vyema. Mungu awabariki. Kuna mambo yaliyofungiana sana na sijui nani yako na haraka. Tuko na haraka. Kwa hivyo wale waliofungiwa warudi tu, tuendelee kukaa hapa. Gari KBN 811W, KDD 040R, KBY 323B na KDU wamefunga njia. Wale watu wavumilivu kabisa, wavumilivu kabisa ni wachungaji, si ndio? Si mchungaji ndiye anakujanga wa mwisho kwa ibada? Wachungaji ni wavumilivu kabisa. Naona mchungaji Sara Kiarie yuko hapa, no tũrĩina gacũmbĩrĩ, no mũkũina. Amevumilia, amevumilia. Nikiangalia upande huo mwingine, we have our newest reverend, Reverend Mary Lincoln amevumilia pale. Hampigi makofi. Kuna rafiki yangu mwingine pale na mke wake Askofu Ben Kamau, ako wapi? Amevumilia, avumilie asivumilie? Na mke wake Reverend Joy wamevumilia hapo. Hebu penyeza penyeza. Namuona askofu wa Kamuteine Priesthood yote ako pale. Amevumilia. Niko na baba yangu na bado alimlea Betty, ametulea zote, amevumilia pale, na mke wake ni jirani hapa, Bishop Gashara amevumilia pale. Wengine niko na majina zao hapa, Apostle Chris Chege na mke wake, vumilieni. Bishop Ben Indiahi all the way from Nigeria na anavumilia na mke wake. Bishop Muriithi, Full Gospel Churches, amevumilia, na kwa Kiswahili sanifu amevumilia vumivumi, kama kuna Kiswahili kama hiyo. Bishop Ken na mke wake Masiken, wapigieni makofi. Bishop Peter Mugendi, Bishop Elizabeth, Dr. Oracle and Mrs. Evangelist Luce Wangojiri. Lakini huyu ameondoka, ameenda matanga nyingine. Wachungaji vyeo vyote, evangelists, reverends, pastors, apostles, deacons, evangelists wako pale. Nyinyi ni wavumilivu, Mungu atawabariki, mtauona uzima wa milele. Wapigieni makofi watumishi waliompenda Betty. Sasa hata wanabiashara wengi hapa wamevumilia tu, wamekaa hapo wanavumilia kwa sababu ni siku ya Betty. Ila wavumilia zaidi ni wasanii. They have lost a soul, a sweet and gorgeous soul. Betty was nice to all of us. Betty alikuwa pillar of peace. Wengine wetu tunatufujo kidogo, lakini Betty hakuwa na hata fujo, hata sauti yake ilikuwa kwa upole. Kwa hivyo wasanii wote tumepoteza, na si wasanii wa mlima peke yake. Betty.